Akiangalia ukuta nyuma yake, mnyama anacheka, wanatangulia goli la kwanza, Tusker 0 Police.
Amekuwa baadhi ya wachezaji tajika wa Tusker. Ni moja kwa moja, kumbuke.
Bao la kwanza kwa ufundi mno uliweza kufunga. Ni bao ambalo laleta kumbukumbu nyingi sana kwa mashabiki wa Tusker. Ilikuwaje? Hebu kwa ufupi tueleze ilikuwaje vile ulivyoweza kupata lile bao?
Kocha alituambia if you're near the ukiwa karibu na 18, just shoot, try and shoot every time because this is a final, anything can happen. So ni shoot na mambo ikafanyika.
Umemtaja kocha wako. Baada ya kocha huyu kuweza kuingia kwenye kikosi, amebadilisha vipi muundo wa timu hii?
Amebadilisha vitu mingi sana in terms of mentality, in terms of confidence. Amebadilisha sana confidence na mentality kwa team. So sasa hata tukicheza tuna believe tunaweza kama Tusker, yeah.
Sasa mnaenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya bara Afrika. Mtizamo wako wewe sasa, unaona Tusker mtaweza kutamba?
Kabisa kabisa. Next season it's a different Tusker and I'm sure you're going for every cup in the next season, yeah.
Say about your magnificent striker today.
Yeah, Simiyu has emerged. He come from the second division. I have arrived end of February, so I've discovered all the players. And at the beginning, Simiyu was more on bench, but I've been disappointed by some other striker, and Simiyu took his chance. Every time I put in end of the game, he scored. He was very good on pressure, and you can see today that except the two goals, he had the team on the high pressure, and that's very important. That's a complete player. He has to work on building and work on the gym to be more strength. But that's his first season on first division, so it's a good discovery for Kenyan football.
Tumepata ile matokeo tungetarajia, but vijana wamesukuma mpaka dakika ya mwisho na nita congratulate Tusker.
Coach, umebadilisha badilisha mfumo wako hasa kipindi cha pili baada ya wewe kufungua bao ukabadilisha, namuona Nabwire umemtoa pale katikati ukamsukuma pembezoni. Ulikuwa unajaribu nini pale?
Kwanza kabisa tulikuwa tunaona Nabwire yako kwa game na tukimpatia hiyo nafasi ya kwenda mbele zaidi tunaweza pata matunda. That's why tulimsukuma mbele na pia tukaweza kuleta Kinanga. Sasa tukakuwa na numbers hapo mbele. That's why unaona mipira mingi tulikuwa tunaweka hapo, lakini Tusker wamedefend vizuri wakaweza kutuzuia.
Oh yes, Namiso, head coach wa Tusker Julian anasema yes, Simiyu ni msee mnoma but anafaa pia apige tizi kiasi, aongeze strength yake hapa na pale. Do you